Use this platform to tell you guys how I love Hamisa Mobetto. You guys how I love Hamisa Mobetto.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa kwa muda mrefu sana akiwa na struggle. Lengo, nia na madhumuni yake yalikuwa yanaonekana kabisa kwamba ni wazi, alikuwa anatamani sana kuingia katika mahusiano na Hamisa Mobetto. Watu wengi sana walikuwa hawadhanii kwamba kitu kama hicho kinawezekana kutokana na kwamba kuna history ambayo ipo kati ya Hamisa na Diamond Platnumz. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba Hamisa ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz, na ukizingatia pia vile vile ni kwamba Hamisa bwana amekuwa kwa muda mrefu sana amekuwa katika vuta ni kuvute na familia ya Diamond Platnumz kwa ujumla. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba issue ambayo inasemekana kwamba Hamisa anapendwa sana na Diamond, lakini kutokana na kwamba familia ndo haimtaki Hamisa, ndo maana Diamond Platnumz anashindwa kuwa katika mahusiano na bidada huyo. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen hivi karibuni bwana kuhusiana na Hamisa ni kwamba tulimuona Hamisa akiwa yuko karibu sana na Harmonize, na wenyewe walikuwa wanaitana ma best friend, yani ni marafiki, lakini Harmonize alikuwa anaonyesha kila dalili kwamba anamkubali Hamisa kimapenzi zaidi. Umeona bwana? Sasa kulikuwa kuna kama hizo itikadi za mapenzi zilikuwa kama zimeanza hivi kati ya Hamisa na Harmonize kwa namna moja au nyingine, lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda tukaona kwamba Hamisa akaja na bebe mwingine kutoka Nigeria, kitu ambacho kilimfanya Harmonize achanganyikiwe kwa namna moja au nyingine. Ni kitu ambacho nadhani kilikuwa kinaonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Konde bwana hakupendezwa nacho baada ya kumuona Hamisa yuko na bebe mwingine kutoka Nigeria, lakini alikuwa hana jinsi. Kwa hiyo akadai kwamba yeye ataendelea kusubiri mpaka pale ambapo Hamisa atakapoonekana kwamba ameamua kuwa single, yeye atumie hiyo nafasi kwa ajili ya kuanzisha mahusiano naye. Sasa hicho ndo jinsi hali ilivyo na hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Sasa hili swala bwana limekuja kuibua utata tena mwingine, na utata huu bwana umekuja pale ambapo Hamisa Mobetto alivyokuja kuzungumza kuhusiana na hii issue bwana. Hamisa alisema, alikuja akaweka wazi kwamba yeye pia hizi issue za mahusiano yeye na Harmonize bwana, yeye mwenyewe pia amekuwa akiziona tu mitandaoni, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Sasa habari ambazo tumezipata hivi karibuni ni kutokea baada ya Harmonize kueleza wazi kupitia show ambayo alikuwa anaifanya on stage, akasema kwamba yeye anampenda Hamisa Mobetto. Sasa kitu ambacho kimekuja kujulikana ni kwamba kumbe Hamisa na Harmonize walikuwa na mahusiano na hivi karibuni baada, lakini yalikuja yalisitishwa baada ya kuonekana kwamba Hamisa Mobetto alivyokuwa na yule bebe wake kutoka Nigeria, lakini inasemekana kwamba hivi karibuni bwana wamerudiana, na ndo hicho kilichompelekea Harmonize mpaka akapanda stejini na kufunguka kwamba anampenda sana Hamisa. Umeona bwana? Sasa hii bwana, kuna moja kati ya page hapa imekuja kuvujisha hiyo siri kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Harmonize, ambapo hapa ameandika kwamba ufunguo mkuu wa kaya ni Harmonize, mkuu wa waraka ni Mange Kimambi na mdogo wake mkuu wa waraka ni Hamisa Mobetto. Sasa hii ni kama vile walikuwa wanazungumza kama lugha fulani hivi ya mafumbo. Hii ni page imekuja kuvujisha hiyo siri kwamba Harmonize na Hamisa Mobetto wamerudiana na sasa hivi wapo katika mapenzi, inasemekana hivyo. Sasa hapa ameandika hapa kwamba kwa kifupi, Lokole anatujuza kuwa Harmonize na Hamisa Mobetto wamerudiana, sema tu wanatuzuga. Umeelewa? Sasa Juma Lokole ndo amekuja kuvujisha hizo habari rasmi kwamba Hamisa na Harmonize wamerudiana, ila tu wanawazuga wa Tanzania au mashabiki zao kutokana na kwamba ni kitu ambacho hawajaona kwamba ni busara kufanya haraka haraka kuweka mambo hadharani. Nadhani unakumbuka kwamba Harmonize alishawahi kusema kwamba ana mpango wa kuoa, lakini kwa jinsi yeye mwenyewe anavyojitazama anajiona kwamba ni mtu ambaye ana influence kubwa sana huko mitandaoni, kwamba yeye akimzungumzia mtu ana trend na asipomzungumzia au akiachana na mtu yule mtu anapotea, anakuwa azungumziwi. Hapo ilikuwa ni dongo kwenda kwa Kajala, na akasema kwamba kila ambacho kinaendelea sasa hivi hapa mjini lazima Harmonize atahusishwa. Harmonize alifunguka hayo akiwa anadai kwamba huu ni wakati wake. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni cha kweli, kwamba kweli kabisa huko mitandaoni bwana, ili jambo liweze kwenda lazima tu watamzungumzia au watamuhusisha au watamtaja Harmonize Konde Boy ili liweze kwenda. So Harmonize aligusia pia hiyo topic.
Na hii ni kitu ambacho ni kweli kabisa, wala hakudanganya, hakumsingizia mtu, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni fact kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye sasa hivi huko mitandaoni bwana, ili jambo liweze kwenda lazima atahusishwa kwa namna moja au nyingine. Sasa kitu ambacho nimekuja kunotice bwana ni kwamba hapo ameandika kwamba na Harmonize akadai kwamba yeye akija kuoa ataoa mwanamke ambaye ana sifa kama za kwake, yani mwanamke ambaye anaweza ambaye yani ana trend, yani akifanya jambo lina trend hapa town. Na kweli Hamisa bwana alivyomleta tu yule boyfriend wake kutoka Nigeria, ilikuwa ndo story ya town, yani alitrend kweli kweli. Kwa hiyo it means kwamba Harmonize alikuwa anazungumzia sifa ambazo Hamisa Mobetto yuko nazo, ndo sifa ambazo yeye yuko nazo, kwa hiyo wana match na yeye ndo anaweza akamuoa msichana wa namna hiyo. Sasa hapa amekuja kuelezea zaidi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Harmonize. Ameandika kwamba kwa kifupi, Lokole anatujuza kuwa Harmonize na Hamisa Mobetto wamerudiana, sema tu wameamua kutuzuga wana Instagram kwa kujifanya kwamba wanachukiana. Ukweli tusioujua ni kwamba kipindi wameachana na Kajala, Harmonize alianza mahusiano ya siri na Hamisa. Mtoa kodi anaendelea kutujuza kuwa huku Insta Hamisa anajifanya hampendi Harmonize na hataki hata kumsikia, kumbe wako pamoja pika pakua. Umeona mambo hayo? Wakasema kwamba hii ni confirmed kutoka kwa mtu wa karibu kabisa na Konde Gang ambaye anadai wawili hawa walianza mahusiano pindi Harmonize anapoachana na Kajala, then wakaja wakaachanaga hapa kati pindi Kevin aliposhika hatamu. Wakisema Kevin hapa anamzungumzia yule boyfriend wa Hamisa ambaye anatoka Marekani, sorry, anayetoka Nigeria. Wakaachanaga pindi Kevin aliposhika hatamu na sasa wamerudiana tena. Kwa mujibu wa mtoa koda, Harmonize anataka kutukosesha ndoa kwa Kevin. Wameandika hivyo wakiwa wanamaanisha kwamba ni kwamba Harmonize inavyoonekana ni kwamba anataka kulipoteza tu lile penzi ambalo linaendelea kati ya Hamisa na yule jamaa kutoka kule Nigeria. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana sasa hivi huko mitandaoni. Umeona bwana. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizi habari ambazo zimesambaa sasa hivi huko Instagram. Wamesema kwamba bwana, lini wamekuwa wapenzi mpaka wakaachana? Huyo ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameuliza kwamba bwana, kwa hiyo mimi itabidi niwapigie waliowasilisha tangazo pori ulo, okay. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, nilijua tu kwamba ungefuta. Kwa mtu amesema bwana, yani msione Hamisa ana furaha, mnaanza kutengeneza habari zao. Juma Lokole anasambazaga hizi habari ili mradi tu wamchafue, hasa hao watu wa timu ya Diamond ni washenzi kweli. Umeona? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hii ndio tango pori kabisa, bora hata mwanzo. Kwa mtu amesema bwana, na hapa pia umetulisha tango pori. Kwa mtu amesema kwamba Hamisa asubiri kudhalilishwa sasa na huyo Harmonize. Umeona bwana, kuna baadhi ya watu hapo wanahisi kwamba Hamisa akiwa katika mahusiano na Harmonize atakuja kudhalilishwa kama the way ambavyo Kajala alivyokujaga kutobolewa siri zake na Konde Boy alafu akasingizia pombe. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.